Nimesikia huko Tenga kama kawaida yake zimeruhusu nyingi huko. Mimi sijui lakini nimesikia. Na kwa ile mlungu shibidu wa kunaika uyapasi wapasi kaenda kunai. Mungu anageuka hii magharibi. Ndo unaona ile kibidubidu unamwacha miguu juu, we umechukua, yeye anabaki na labda. Kwa hiyo hapa ndo inaonyesha dalili ya mvua siku zote mawingu. Na watu tunawajua wenzetu wazee wa mvua, ukifungwa mvua kaleta Simba. Mungu anamnyima kazi yake. Mungu ndo analeta mvua, akifungwa mpira kananiu. Alafu anajuaga siku nyingine akifungwa anasema ah, hii mechi hatukuitaka. Yaani unafungwa na Simba unasema mechi haukuhitaji. Mara ukionga Mungu wameleta mvua tumelogwa. Sasa hiyo timu haitakiwi hiyo.
Na Ayubu ameondoka na goli limebaki moja. Ayubu ameondoka, goli limebaki moja.
Hayupo?
Ameondoka, goli limebaki moja.
Sasa na ilikuwa hapa, ilikuwa mwisho mwisho, ilikuwa mwisho mwisho hapa ndo tumsakafie kabisa. Ile kama Saido angejikaza ile vidole vya macho angeenda. Alikuwa anabakia na kipa anamaliza kabisa na yeye hayupo, watampandisha ndege kesho. Na huruma tumemkafini. Si umeona? Simba akikukamata wewe uliojifanya mjanja, kipigo chako kinakuwa cha mwanalupato na si kingine. Unajua siku zote chiriku mzee ategwi kwa makapi. Ukimuona anagoma kwa makapi unamtega na chenga kama tulivyomtega Utopolo. Si umeona? Ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu kabisa, akanasa, akakoga mawili yake safi, anasema mechi ya kuihitaji. Kaenda kule Wydad kazuia bila bila, kaja huku 2-2. Umemwona analalamika goli la ugenini? Alalamiki. Sasa ukiwa unakuwa lazima ulalamike wewe, kwani hujui hiyo sheria? Cheza usifungwe kwako, alafu nenda kashinde kule, utapewa kombe lako. Sasa ukiwa unalalamika hawa, hii haiwezekani, ni kukosa fikra tu. Kwa hiyo Simba sasa hivi sisi tunataka kule kule. Hii mambo ya ruza sasa, kama wao ni wanaume, sasa twende tukacheze klabu bingwa. Alafu tuingie sasa robo finali wote tunakwenda mbele na sio kushindwa kule kushuka huku kwenye ruza. Kwa sababu huku kwenye ruza sasa hivi tunatakiwa kuwaachia hawa watu waliokuwa chini yetu, Singida, Azam, ndo tuwashangilie sasa wakapigane kule na kule. Sasa hivi unaona kwepesi, labda kuwe kuzito hapo msimu utakaokuja, lakini kunapoonekana kwepesi, mimi naamini kwa timu ya Azam anapamudu pale. Mimi nakwambia leo kama yule SM Alger angekuja angecheza na Simba hapa kwa Mkapa na kule, basi huku huenda ningemtafuna 4 alafu kule nikamtafuna 3 na kombe ningechukua.
Yaani ungefanyaje?
Ningemtafuna, yani ningempiga mbele nyuma. Ningepiga mbele nyuma. Hapa ningemtafuna 4, kule ningemtafuna 3. Umeona? Kwa sababu huyo anayomsema kwamba kamsumbua yeye, muangalie. Kacheza mechi 21, kashinda 9. Nyingine zote karibu, yuko nafasi ya 10. Je, kule kwenye robo finali ya klabu bingwa utampata alau mtu wa nafasi ya 4? Yaani unayotakiwa kucheza naye sasa, yeye kasha qualify, yeye wa kwanza. Wewe uende utampata mwenye nafasi ya 3 au ya 4, utampata wa kwanza wa pili. Wa kwanza wa pili ndio robo finali. Je, unamweza akashuka huku kwenye vibonde? Kwa hiyo tukiwaambia huku vibonde, unajua ameanza na ndondokela eh? Na kama unavyojua wanavyosema wenyewe kumbaenga kaenda na bahati yake. Na huwezi kujua ukiangalia na mandhari yalivyo inaweza kweli kaenda na bahati. Wameanza na Zalani. Sasa kwa hiyo toka walivyoanza hadi walipoishia ndio hivyo.